Brother sasa ni mwenyewe jamaa.
Ah, brother, brother like ni kama morio wako.
Hiyo ni mpya. Sasa nauliza huu.
Like unaona uko na dem ufai. Sasa ni mali tunaenda tuna dunia venye inaenda. Hapo ni penye dunia imefika.
Kwani dunia ndio inaenda masino tunaharakisha. Si dunia ndio inaenda.
Dunia inasonga. Wadi si sukari kitambo ilikuwa chwani.
Dunia inazunguka.
Hiyo ni shughuli. Hiyo ni shughuli, lakini sasa vile kuna dunia.
Like
Kuna dunia na kuna sisi.
Dunia inasonga.
Dunia bado iko venye ilikuwa.
Tunafaa tusonge nayo venye inasonga.
Sasa kusonga nayo venye nasonga ni chapa chapa cha brother.
Juu ukibaki usema unabaki nyuma, wengine wakisonga. Watakasema wewe ni fala.
Sasa hapo kwa kuchapa chapa cha brother ndio unakuwa mjanja.
Si hapo lakini unacheza safe pia.
Ehe. What tuseme, for example uko na mmoja uko in a relationship, serious serious relationship.
Pia mimi si uko in a serious relationship.
For example,
for example,
haiwezekani.
Ai, zi. Mimi sitaki.
huyu kwa sababu unanichocha.
Umeona mtoto huyo moyo.
Sababu unanichocha. Ai.
Tuseme yani kwa mfano una date.
Aha.
Alafu unakuwa na best yako. Sasa bado unatoka kwa muda unaenda kugawa na bado
Unajua wazungu walijaribu mambo. Tunaona kitambo mimi nilikuwa primary, high school, mimi sikuwa sikia kitu that sijui threesome.
Usikie afadhali mimi mimi
Si usikie ati threesome, sijui ati sijui nini nini. Siku hizi nasikia kuna threesome, sijui. Nashindwa, kwani watu watatu wanaenda kupua mchele.
usikie mimi kama mimi singeendea. Kama mimi ningekuwa na date, singeendeaga chali yangu, ningeendeaga bestie.
Ehe. Mbona?
Bestie, bestie.
Ningeendeaga bestie, bestie angekuacha.
Unajisikia form za bestie, bestie.
Bestie yako mtafuck up tena atakuacha. Bestie yako atakuwa tu bestie yako.
Ile generation wanaita Gen Z. Gen Z.
Bestie, bestie.
Bestie atakuwa tu bestie yako.
Unasikia bestie, bestie churi.
Best best churi.
Ukisikia hapo, maneno imeharibiwa.
Ati best. Best best churi. Na
Like bestie is a short form of a best friend.
For
Inafaa.
Na bestie bestie, bestie for benefit.
benefit. Mecheki. Bestie for benefit.
So una prefer bestie for benefits ama una prefer relationship?
Bestie. Bestie atakuokolea.
Wewe kwani ile break wewe? Kwani muda wako siku aje kuokolea na
Zi, acha nikwambie,
Mwanangu hawezi kuokolea.
eh?
Atakuokolea masaa anajisikia.
atakuokolea masana, bas, masana anajisikia.
Ai, kwani kuokolea ni aje? Ni kanji tu, si ndio?
Si story na ganji hadi.
Sasa nipate hapa iko emergency. Sema in short example na ni hela. Nimpigie nimwambie aje sina peni hela nyokolea pesa na nini niende kwa chemist. Ataniambia sina kesho. Atazima simu walali. Upigia bestie wako ata struggle mpaka kuletee.
Lakini bestie, mwambie, aki bestie, bestie fika.
Nasikia kukufa.
Nataka
Bestie nikufe tu hivyo, lakini die.
Bestie come through always.
Uko mtrue.
That.
Alafu unajua kubangi serious. Bestie anaweza mtusi mwambie, bestie ni mjinga na hata catch feelings.
Hadi unaweza shangaa.
Ambia hivyo mtu wangu ati wewe ni mjinga, atakuweka habari.
Umeanza kunitusi siku
Atakublock.
Atakupiga
hizi.
Ateke atakublock alafu kwa status atapost heartbreak. Jumwambie tu ni mjinga.
Kitu yofa, lakini bestie.
Kwani siku hizi maboy wamekuwa peti sana hivyo kwani?
Hey.
Mambo siku hizi watu wako na roho ya gold.
Wanaume.
Wanataka tusugue ndio tuishine.
Na sisi sasa, sisi madem pia sisi tuna roho ya kioo.
Lakini
Tuna chuma chuma.
Ataona hela gondo na kasuguliwe ndio shai.
lakini tutaki.
Ile
Hiyo ni mpya. Hiyo nayo ni mpya.
Ni genjo wallahi. Wewe.
Roho ya gold sio.
Bila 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 kusugua wala walegezi mfuko.
Ya God. I shine. Imetulia.
Lakini best na come through anytime needed.
Yeah.
Nikuuliza.
Ya kweli ya sikuuliza.
Alafu mtu kitu
Ni cameraman amecheka.
alafu bestie bestie, like you can call him anytime, mwambie, bestie, niko down, nasikia nimeboeka, mwambie, come over.
Hadi mimi nasikia brother.
Lakini babes babes anakuambia, cheki, mimi nimetoka job nimechoka.
I need to relax.
I need a space.
Na sasa unataka mtu tu jibambe mastori.
Ulikuwa unasikia, ama labda kunanyesha, ama labda kunanyesha.
Massage. Maybe kama ni
Kabaridi.
Uko tu, ah.
demu na craving sema na cramps.
Kuna vile ulikuwa unamkrevia.
Bestie unapata amekuletea ma snacks, ma chocolate.
Unataka hiyo masaa mzee wako kuja kumassage. Akumassage ufeel fine. Anakwambia jana hiyo masaa hiyo time.
Basa. Lakini besti you come through anytime unamtag.
Siku hizi unajipata umepata best yako fine kushinda mzee wako.
Ai, hiyo ni mpya naye.
Ako available.
Unapata besti yako fine kuliko mzangila.
Wallahi mimi naweza. Naweza pata best yangu fine kushinda mzee wangu.
Ushipata besti yako better kuliko mzangila.
Zimi sikuwahi cheat.
Naruka story.
Ay, ay, ay,
Anaruka story wazee, eh?
Ngori.
Lakini best na best si uongo best
Lakini pia madem tunahangaika huku nje.
wanahangaika sana.
Like vijana wa change, life inaweza kuwa better.
Mavijana wakichange.
Wallahi.
Juu like unapata single mother ndo wengi kuliko married women, like what the hell.
Hamtaki change.
Mbona bedhi masingle mama?
Wewe unaweza pata mamako alikuza kwenyewe peke yako, lakini umemletea wajukuu kama wanne.
Eh. Mbona mandugu wengine?
Ule bega yako nini?
Ah ah.
Nani analegeza? Ni maboya ama msichana tunalegeza.
Na si ati hao watoto wote ni wa baba moja.
Na bado.
Mamako kwenye alikuza wewe peke yako.
Lakini pia okay,
Amekuleta kwa wewe umsaidie.
Ehe.
Wewe ndio kuja ukapigwa na heartbreak, drug ikakuconfuse.
Eh. Ehe.
Ukaenda ukalala na msee ukaza mtoto wa kwanza ukamletea mamako.
Ehe.
Ukaambia mamako sitawahi, lesson nimejifunza.
Amekupiga kelele msomo hapo.
After next one year umeenda kwa mwingine ukamletea wajukuu wanne hadi anashangaa.
Eh.
kuna Woria, kuna Mchaga, kuna Mburundi na kuna Kang'ethe.
Kang'ethe.
Hadi mokoro anashinda, rada, msichana wangu una future ni.
Eh, rada. Hauna future manze. Siku hizi.
Anakwambia hadi nimeboeka na wewe sasa, wewe kanyaga kanyaga.
Anaanza kukufukuza.
Si anakufukuzia anaanza.
Utapata sasa utaanza kusikia eti mokoro ndio ushago for good.
Eh.
Atakuchuja.
Eh.
Cheki atakurusha nguo kwa sewage. Cheki cheki.
Anakwambia cheki uishia, usirudie hapa tena.
Eh.
Ingia ukiingia roho safi.
Eh.
Ukitaka wajukuu wako pia unaweza enda, ukitaka watoto wako unaweza enda na wao kunyachia.
Sasa hivi unatoka Mushadha ama unatoka mtaa, una ganji ya
Bas.
Imagine.
kuchukua keja mpya.
Unateseka hii Nairobi.
Inabidi sana tena sasa umegive in, umeenda kwa Morio tena.
Walai.
Eh?
Na hapo ndo unatumika sasa. Sikia ilikuwa choko. Sikia ilikuwa choko. Hapo unatumika blood fucking we.
Eh. Hapo unatumika.
Guy, nikuuliza.
Eh? Eh?
Nakwambia mbona za kuachia so uko na watoto wanne.
Eh.
Nakwambia cheki, wewe ndio sukuma kwa soko. Nyanya za 35, kitunguu ya mbili komole.
Na saa hizo hujang'ara salon nini?
Na hujang'ara salo nikuuliza, umeshinda kutandika.
Eh. Eh.
Unaenda kwa mama yako, mama yako anakuambia, huyu ni nani huyu? Una msichana wangu fulani. Like umeishi imekupiga.
Umecharara. Eh.
So badala ya hiyo, mimi naweza advise aje madem.
Eh. Manze, last words.
Ukiachwa achika.
Achika.
I never force.
Chukua sabuni, oga, rudi soko.
Ehe. Si umesema hiyo soko unatumika tena.
Bado wako.
Wako wanazaliwa wengine wengine wengine.
Wale wenye walikuona si wenye watakupata next time.
Si unasema hiyo sasa kurudi soko unatumika.
Ah ah, unarudi soko sasa kuwa mjanja with brains.
Eh.
Sasa ni heartbreaking. Sasa ushajifunza lesson.
Si mara ya kwanza.
Ushajifunza lesson.
Eh.
Na mara ya kwanza kama ulikuwa unaoga na jamaa, una upgrade unaoga na geisha.
So ukirudi soko, unatoka hiyo fine. Alafu kama ulikuwa unajipaka mafuta ya, ulikuwa unajipaka spray ya Nivea for men, unajipaka sa girlfriend.
Arimis.
Girlfriend.
Ah.
Naona donjo donyo.
Alafu ukirudi soko, utashika leo stay wenye uliwapata, si wenye utapata. Utapata
Ehe.
Alafu kama ulikuwa unadunga dunga hivi
wengine next. Utapata poa babas.
Ehe.
kama kang'ethe kang'ethe hivi.
Kengele. Ehe.
Unatembea tunaangalia vitu venye mademu anang'ara.
Unashiki, wana siku hizi.
Ehe.
Unasonga na pata.
Siku ingine nilikuwa napita kwa stairs.
Ehe.
Nikasikia mama mwingine anasimamisha msichana shule.
Ehe.
Anamwambia, sasa juu mmefunga shule mabwana zetu watakuja kwa nyumba saa hii.
Eh? Hiyo ni gani?
Hiyo ni mpya.
Walai,
Huyu mama
Eh.
sasa unajua mama sasa hapa anajaribu kumaanisha aje?
Eh. Ehe.
Anajaribu kumaanisha, watoto wa shule washafunga shule, bwana zetu kwa malate hours. Watakuwa wanakuja malate, watakuwa malate kama sikuja kwa nyumba.
Ehe. Kwani eh.
Wanakata watoto wa shule. Sasa watoto wa shule wataita wakati. Sema, mimi nilikuwa na mbabazi fulani, utoboka, unispoil shit.
Ehe. Eh.
Sasa huyu baba anampelekea sukuma daily, anaspoil mtoto wa shule.
na bibi yake anakula sukuma.
Sasa mama leo siku za furahi.
Yaani unasema
Like wa mother siku hizi wanachukia mademu.
Wanataka watu wako shule.
eh.
Mimi mara mwingine siku nyingine nimepita hivi, amenisorora kwa mzarada.
Ehe. Ehe.
Unanijua?
Ehe.
Ndio wewe ishia, wewe ni mzee kuliko shisha yako.
Juu bwana yake anakuspoil. Unajua hiyo wewe unasikia
Eh.
Alafu ni venye
fine.
Eh.
sasa like okay, sisi tuko na mabaya na nishaku. Sasa bwanake upita anachekesha chekesha.
Kwani ehe.
Sema wewe sasa huyu ni spoil.
Kwani mademu wa hawezi sikia fine.
Wife atasikia fine. Kila siku unanibaya KFC, unapeleka sukuma, akule daily.
Eh. Ehe. Ehe. Kwangu ni sukuma lakini wewe unakula KFC mbaya. Kwani siku hizi mademu wa shule wana give in wa mababas ni watoto sana ama?
Napeleka kazi na chafu na naishia. Wa baba, wanasemaje?
Lakini si ni ganji.
Baba ni mwenye ako na kiara na kitambi.
Ehe.
Hiyo ni pesa.
Okay.
Lakini kihara,
Shika shika kihara.
Eh.
kitambi bila kihara.
Eh.
Hiyo ni sigara na minyoo.
Wewe una. Usikie una. Usikie siku hizi tunataka Shike kihara na kitambi umetoboka 5K.
Kihara na kitambi. Na pia kiatu. Utakuja kama mtu ako na gari tunaangalia pia kiatu.
Ehe. Ndula lazima uangalie.
Unaweza angalia ndulu upate
Lakini siku hizo baba ndio kwa mafala. Kwa shika shika tu hivi.
Ehe. Ehe.
Washa kutolea 5K. Mwambie
Mzee.
Ah.
ati babe nataka refrigerator na Minute Maid.
Ehe. Ehe.
Hiyo sasa anataka ngapi? Nasikia labda anakupea.
Haya, unaenda ndio baba huku tulia hivi.
Ehe.
Na kitambi.
Ehe.
Shika tu kitambi, mbabazi wangu.
Eh, dada.
Anakupea ATM pesa, anakupea ATM.
Alafu unamwambia, unamdanganyaje?
Ehe.
Unamdanganya ni wewe tu peke yako.
Saa hizo.
Lakini ukitoka, si uko kwa shughuli yako.
Na kidai mzigo.
Namwambia wewe labda uende bibi yako.
Unamwambia next time, unamwambia tumepatana leo, unataka aje?
Ehe. Ehe.
Next time.
Mhm.
Chukua namba.
Haizi kata.
Ehe.
Ah, chukua namba.
Leo masaa kutobokea.
Na lazimisha.
Huwezi,
Tutashout.
Unamaanisha baba ni wajinga ama unamaanishaje?
haezi. Kuna wengine mafala wanakuja tu kukwambia direct au ameoa.
Alafu pia uendi private, uendi place private.
Wewe ukijisikia kumpea, wewe umwangushie mali safi.
Mhm. Ehe.
Lakini ujisikii hata kudate bado tu hivi, yashaoa.
Ehe. Jana nataka tu mpige tu trip pale, umpapase masaji kiasi
Hivyo tu.
Asiye
Una
kiasi.
poa.
massage tu.
Ehe. Unajua sasa
Unafinya finya huko.
Na mkulangi.
mikono za bibi zake ni rough rough kidogo, zako ni soft hivi.
Hapo sasa.
Ehe.
Alafu napaka na mafuta, mikono zinateleza.
Ehe. Ehe. Akisikia anashika hivi fiti.
Lakini kitu Swahili ni imani kupeleka maziwa kwa nyumba. Kwa sababu already alikuwa ashakwambia nimeoa.
Alafu unajua
Obvious mama anapenda chai jioni.
Ehe.
the
Sasa usimnyang'anya maziwa ya jioni.
target ni wewe kuna brains.
Ehe. Ehe.
Unajua pale makijani macha mtoi na
Ehe.
Lakini sijai date hadi
Ehe.
mtoi akipanua mdomo umpei maji, lazima
mmoja.
Eh.
kunywa maziwa.
Lazima uchezekane.
Sasa tuasha mbaba si huko unapiga ka shopping kupamba si hivi.
Ehe. Ehe.
Unamdanganya na sister, mtoto wa sister yangu.
Umepata sister yangu na kona ati yangu.
Ehe. Hao sasa wana story mingi. Kwa leo acha tukate hivyo tupostie kidogo.
Haya.
Next time tunaonyeshana details, kamera pia zikuwe mingi, si ndio? Eh, kama unaona unaweza kata.
Eh.
Hii story ni mingi sana kwa mshangao.